Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika Kurasa Darasa. Juma hili Kurasa Darasa inakuja na kitabu cha Rajabu Ibrahim Kirama, jemedari wa vita kuwa jemedari wa Uislamu. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na Muhammad Said na yako mengi ambayo atatueleza ilikuwaje basi mpaka akaandika kitabu hiki, lakini alirejea katika vitabu mbalimbali wakati wa utafiti wake, na kuna hiki kitabu cha Majimaji ni moja ya rejea yake, lakini pia Bagamoyo. Tutafahamu mengi hapa ndani ya Kurasa Darasa, ilikuwaje kuwaje huu ujio wa Wajerumani na mambo mengine, hata nisikumalizie uhondo. Jina langu ni Maureen Minanago, karibu sana. Kirama ndio jina la kitabu, lakini ni Rajabu Ibrahim na niko na Muhammad Said, mwandishi wa kitabu hiki. Karibu sana katika Kurasa Darasa.
Asante sana Bi Maureen.
Rajabu Ibrahim Kirama, ilikuwaje kuwaje? Jina la kitabu hiki imetokea wapi?
Hiki kitabu ni kitabu cha maajabu. Nakiita kitabu cha maajabu kwa sababu sikupata kuandika kitabu kwa staili hii. Rajabu Ibrahim Kirama ana mwanaye sasa hivi marehemu maskini, na alifariki si muda mrefu baada ya kuzungumza na mimi, akiitwa Hawa binti Rajabu, lakini kwa heshima yake mwanaye wa kwanza anaitwa Ali. Wengi wakawa wanamuita Mama Ali na mimi nitamuita Mama Ali. Huyu Rajabu Ibrahim Kirama ndiye wanasema ndiyo mtu ambaye alifikisha Uislamu Machame na ndio ukaenea Uchaga kote. Sasa kila mwaka walikuwa wanamfanyia kumbukumbu pale, alijenga msikiti, alijenga na shule katika miaka 1900 mwanzoni huko. Sasa mara ya mwisho mwaka 1920 walipokuwa wanamfanyia sherehe yake, kumbukumbu yake, wanaeleza historia yake, na ni historia ambayo inakwenda miaka 200, wamerithishana kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi cha kingine. Sasa katika maswala majibu, katika wale wajukuu watuku vitukuu tena vya Rajabu Kirama wakasema, hivi babu alikuwa mtu mkubwa, ndio alijenga msikiti huu hapa, alijenga shule, madrasa na kafanya haya, kwa nini haandikiwi kitabu huyu eh? Na habari zake tunazijua. Ndio hawa wakanitafuta huko huko, wakanitafuta, wakanipata, wakanieleza. Nikenda mimi Machame Mkuu kumwona Mama Ali, na nilipata mshtuko mkubwa. Kwanza lafidhi yake ya lugha ya Kiarabu na jinsi alivyokuwa anaweza kusoma Qur'ani kwa ufasihi kabisa. Mimi nikamuuliza, sasa historia tunaifanyaje? Akasema usiwe na wasiwasi, historia mimi yote nimehifadhi kwenye kichwa changu. Akaanza kunihadithia na akaniambia, kwanza mimi nimesoma shule hapo, ambaye shule alijenga baba yangu Mzee Rajabu, na nimesoma madrasa hapo ambayo amejenga baba yangu. Mimi ni princess kwa upande wangu mimi, ati anasema kwa mbwembwe, kwa upande wangu mimi ni ukoo wa Chifu Shangali, ndio potokea mama yangu, na upande wa baba yangu mimi natoka kwa Muro Mboyo. Famili hizi kubwa hapa Machame. Kazi yake ilikuwa familia ya Shangali inatoa Mangi, familia ya Muro Mboyo ambaye yeye ndio babu yake ilikuwa inatoa jemedari. Kwa hiyo babu yangu mimi kama sikuja kwa jemedari kwa Wajerumani, ambao Wajerumani hawakuruhusu kuwa na standing army, kuwa na jeshi la wananchi, mimi ningekuwa ni binti wa jemedari Rajabu Ibrahim Kirama. Sio kuwa, ngoja nikumbuke, si kuwa alikuwa na maneno tu, walinipa nyaraka wamezitunza kwa zaidi ya miaka 100. Mimi nilikuwa nazo hapa katika kuandika kitabu. Nilishangaa. Nikauliza Mama Ali, hizi nyaraka mmeziwekaje? Mama Ali alikuwa na mdogo wake na yeye marehemu, na wote baada ya kuzungumza mimi maskini ya Mungu wote wakafariki.
Oh.
Huyu anaitwa Idrisa, Ni Shekhe Idrisa, lakini kijana, nadhani katika watoto wa mwisho wa mzee Rajabu. Akanambia mzee Rajabu alikuwa na mwanae mkubwa kwetu Salim. Anasema yeye Salim alipokufa baba mwaka 62, aliishi karibu miaka 100 na anasema alichukua nyaraka zote za baba, za biashara, za harakati zake kujenga shule, za kwenda Zanzibar kutafuta walimu kuja hapa, akazitia ndani ya gunia, akalifunga lile gunia akaweka ndani ya dari. Hatujafungua.
Mpaka leo.
Tuliposikia wewe unakuja, tumepigwa simu kwamba zitafuteni zile nyaraka, ndio nimekwenda mimi nyumbani kwake, zilikuwa kwenye nyumba ya baba. Nimekwenda darini, nimezikuta vile vile. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa kuchambua tu zipi zinahusu historia yake binafsi na zile za biashara naweka pembeni.
Ziko salama kabisa.
Na salama kabisa. Na nilikuwa nazungumza na kakangu, yeye ni professor wa genetics, scientist, anajua mambo haya. Nilipomhadithia habari ya ajabu za zile nyaraka, akaniuliza, sasa Mohamed, wewe hizo nyaraka unazishikaje? Akaniambia mimi nazishika tu kama nyaraka nyingine. Akaniambia sasa hawa wamezihifadhi, wewe ndio utaziharibu sasa hizi nyaraka. Akasema haraka sana hizi nyaraka ziwe digitized, usiziharibu zaidi, ziweke kama wenyewe walivyoziweka. Naam.
Ni swala la muhimu sana. Kwanza hongereni kwa utunzaji. Ni muda mrefu.
Wao sio mimi, wao.
Wow, hongera kwao watunzaji, lakini ni muhimu pia nyaraka kama hizo kuendelea kuzitunza. Labda tuingie zaidi kwenye kitabu. Tupe kidogo kuhusiana na wakoloni hawa Wajerumani hasa ambao waliingia huko Uchagani. Ilikuwaje kuwaje wakafika? Maana walikuja kama wamisionari na walipokelewa vipi na Wachaga?
Katika mazungumzo akaniambia, akasema, Bwana Mohamed, baba amenihadithia mimi, anasema babu alikuwa na rafiki yake, sijui anaitwa Kutman. Sasa nikamwambia spelling, akasema sikumbuki, manake tunasema kisi yake mtaja kama Kutman. Babu anahadithia, baba anahadithia, anasema babu alikuwa na rafiki yake wa Kijerumani wakipendana sana. Sasa wakati huo huyu Muromboyo pametokea matatizo katika baina ya baba yake kama jemedari na Chief Shangali. Ni kisa kirefu, lakini alitokea matatizo, ikabidi Muromboyo akimbilie Old Moshi kwa Rindi Mandara. Akanambia ukienda Old Moshi pale unaweza kuwapata, ukiingia kwenye maktaba unaweza kupata habari za huyu yake mwita Kutman. Mimi nikasema hii mtihani. Mimi nimekwenda mpaka Old Moshi, sehemu inaitwa Kidia. Kuna mission kubwa sana pale. Unajua kule ni Lutheran ndio waliingia kwanza sehemu ile. Nilipomauliza wale watu walipo pale, walikuwepo pale kwenye ile maktaba, kuna maktaba kubwa sana pale, ina vitu vingi sana. Akaambia wewe unamuuliza Bruno Gutmann. Roho ilinipiga pa. Nikamwambia ndio Gutmann. Akasema njoo. Wakanitoa nje, wakanionyesha kanisa dogo lililojengwa pale. Unaona picha hizi? Akasema hili ndio kaburi, lilikuwa aliwe kaburi la Bruno Gutmann, kwa sababu yeye Bruno Gutmann alikuja hapa 1902 na aliingiliana sana na wazee wa Kichaga hapa, na alifundisha Kichaga kiasi ambacho alikuwa akisema Kichaga huwezi kujua kama huyu ni mzungu Mjerumani. Na kwa mapenzi aliyoingia naye na Wachaga, wakati yeye kaleta Injili pale kupitia Leipzig Mission. Hii ni mission kubwa sana ambayo ilifanya kazi kubwa sana Kilimanjaro. Wakampa jina, wakaambia Bruno Gutmann, wewe ni mzee wa Kichaga, wewe sio Mjerumani bwana. Na yeye kwa mapenzi akawaambia, mimi nikifa mtanizika hapa, na wakaweka sehemu ya kuzika na kaburi likawekwa kabisa, akifa taingizwa tu, na wakawekwa na wametengeneza picha pale. Sasa Kirama huyu baada ya muda alimfuata baba yake Old Moshi, na wakati huo tayari sasa Wajerumani washaingia, umetokea bahari ya Hindi, Wamekuja kwa kisiwani, Krapf huyo kienda kumwona Sultan Barghash, akamwambia mimi mtu wa Mungu, natangaza Injili, nataka kupeleka Injili bara.
Mm. Mhm.
Wakati huu ni Deutsche East Africa, si kama tunasema Tanganyika kwa kuwa ijulikane kwa hizi habari zitoka kwenye ardhi hii.
Mm.
Basi Johann Krapf huyu aliandikiwa barua nzuri sana na Barghash, anamwandikia Chief Kimweri wa Vuga, anamwambia huyu mtu wa Mungu msaidie sana.
Mm. Mm.
Na amekuja 1848 pamoja na huyu Rebmann, Johannes Rebmann. Mimi nimeingia tena katika nyaraka, lakini cha kusikitisha sana, Krapf amefika kwa Chief Kimweri, yeye amefika pale akiwa na fikra, na yote ameeleza kwenye kitabu hiki, kuwa anakwenda kuwakuta watu ambao wanatoka kwenye bara la kiza, dark continent.
Mm.
Lakini hapana, hakukuta watu ambao wako kwenye kiza, amekuta watu pale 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 Vuga, akamkuta Chief Kimweri. Sasa wakati huo huo Rebmann anakwenda Uchagani sasa, anautafuta mlima Kilimanjaro, na taarifa za mlima Kilimanjaro hawasemi hao wazungu, alipewa taarifa zile na Wakikuyu, na Wakikuyu ndio walimleta mpaka Kilimanjaro pale kumuonyesha mlima ndio huu hapa, lakini hawataji.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa turudi kwa Gutmann. Gutmann alivyoishi na Wachaga, aliwajua vizuri sana Wachaga, kiasi ameandika vitabu vingi sana, na katika mambo ambayo yaliwaudhi wale wahisani wake Leipzig Mission kule Berlin,
Mhm.
Leipzig kwenyewe alikotoka, ni kuwa alikuwa anawaambia nyie mnasema kuwa Afrika ni kontinenti la kiza. Sema Wachaga wana nchi kama tulivyokuwa na nchi sisi, ina mipaka na wana lugha moja wanazungumza, na wana utawala kama utawala tulikuwa nao sisi.
Mm.
Si watu ambao unaweza ukawasukuma, na ni watu wakarimu. Sisi wametupa nafasi ya kutangaza Injili.
Sasa labda turuke kwenye vita moja kwa moja, ikawaje sasa mwisho wa siku mpaka wakaingia kwenye vita?
Wallahi, katika mambo ambayo yanayosikitisha sana ni kuwa pale Machame Mangi alikuwa Desaruo ambaye alimzaa Shangali na Shangali akamzaa Abdeli Shangali.
Ndio. Mm. Mhm.
Abdeli Shangali yeye alifanya makubwa kwa kanisa
Mm.
kiasi ambacho inasikitisha kuwa Wajerumani walipoingia sasa ukoloni walitaka kumnyonga, kwa sababu ilipofika miaka 1890 kulikuwa na ugomvi mkubwa baina ya machifu Mangi wale wanagombana, kiasi Wajerumani waliwakusanya kutaka kuwanyonga wote wale, na walinyonga karibu Mangi 19, lakini Shangali yeye alinusurika, alikuja kunusuriwa na mishonari anaitwa Emil Muller.
Mm. Mhm.
Emil Muller akasema huyu Shangali ni mtu atufanyia hisani kubwa, ndio aliyotupokea hapa.
Mm.
Sasa mnamuua, mnataka kuacha legacy gani kwa hawa Wachaga?
Mm.
Kuwa sisi si watu ambao tunaweza tukakirimiwa na tukarejesha takrima.
Mm.
Basi akaachiwa, hakunyongwa yeye. Sasa kule Old Moshi, yeye Mangi Meli babake Rindi Mandara alifungua ardhi ile kwa kanisa, Injili isomeshwe. Akafa. Alipokufa Meli ana kiasi cha miaka 40, umri wa miaka 40, akachukua Akachukua kiti cha babake.
Mm.
Na Meli ukimwona hata kwenye picha, hata ukimwona jinsi alivyovaa, anapendeza, na alikuwa na sura jamili, alikuwa mtu wa kupendeza.
Mm.
Akaambia Wajerumani, nyinyi mmechukua ardhi hapa, senti moja mkutoa, mkupende baba yenu.
Mm.
Mkataba ule mimi siutambui. Hamwezi kuchukua mali bure hapa, mtoe pesa.
Sio kirahisi. Mm.
Sisi hatuwezi kuja Ujerumani mkatupa ardhi hivi hivi tu, na ni dhahiri. Hapo ndipo ilipoanza sasa mgogoro baina ya Mangi Meli na Wajerumani,
Mm.
na huu mgogoro ulidumu kwa miaka miwili, 1888 mpaka 1890, na walipigana. Na ukienda kwenye vitabu ukisoma utastarehe. Wajerumani walikuwa wameleta jeshi la Wanubi kutoka Sudan
Mhm.
na wakaleta jeshi la Wazulu kutoka Mozambiki. Sasa mimi nilipofika pale nikasema, haya mambo kumbe yanaoana.
Mhm.
Hawa wa Wazulu hawa nakwambia waliokuja hapa, utashangaa. Katika jeshi lile lilokwenda kupigana pale, alafu likaondoka pale kwenda kupigana Bushiri, ndani wapo akina Plantan na akina Sykes. Hao hao babu zao walikuwa ndani ya jeshi lile, walikuwa kupigana na Wachaga, alafu wakaenda wakapigana na Bushiri, wakaenda wakapigana na Mkwawa. Lakini Wachaga wao wakijihesabu kama taifa.
Mm.
Si Bruno Gutmann katika kitabu chake anasema nyinyi hamjafika Afrika, ndio maana mnasema hivyo kuwa hawa watu sio mnavyodhania kama samani kutuia nene washenzi, hawa watu wamestaarabika kama sisi.
Mhm.
Anasema huyu si tunamtuma nini, anakuja kutuletea nini?
Mm.
Yale mategemeo yao sio sema. Unafika Vuga unamkuta Chief Kimweri amevaa nguo vizuri, anasoma na kuandika.
Mm.
Sasa kwa sababu ya ile hali ya ule msitu, mimi nimefika nimeuona ule msitu, nikasema hawa Wazulu hawawezi kupigana na hawa Wanubi hawawezi kupigana katika hali kama hii, kwa sababu si terrain ile ambayo wao wamezoea kwao, na aliwashinda
Mm.
Wajerumani. Von Westman akaona du, na wao wanaona aibu kuwa wameshindwa. Sasa tunafanya nini? Wakawa sasa wanapita kwa Wamangi wengine, waambie mnaona huyu Meli anakuja na nguvu, atakuja kukupigeni mpaka nyie, huyu lazima tummalize sisi.
Mhm. Mm.
Wakampa siri, wakamwambia Meli huwa na kawaida ya kwenda Arusha kwa rafiki yake,
Mm.
anakuwa na walinzi wachache tu, nyinyi mvizieni njiani, tutakuonyeshana njia anazopita. Na ilikuwa vile vile.
Mm.
Wakamkamata Meli, wakamweka kwenye mahakama, wakamshtaki kwa mahakama ya kijeshi, akahukumiwa kifo, akapigwa kitanzi.
Mhm.
Meli akufa kwenye kitanzi, walimtoa kwenye kitanzi, wamemuua chini kwa risasi, halafu akakata shingo yake. Hapo baba yake Rajabu Kirama yupo hapo, haya yanatokea, na yeye alikuwa jemedari wa vita, alikuwa jemedari huko alikotoka, alikimbia.
Mm.
Ni kisa kirefu kwambia, hatuwezi kueleza.
Mm.
Amekimbia pale kutafuta hifadhi, yote yale kayaona na ikampikitikia, akajua kuwa nyakati zimebadilika, kuwa sisi tunaweza kusalitiana wenyewe kwa wenyewe, tukawaunga mkono wageni wazungu kuja kumua Meli ambaye babake ndio alimkaribisha pale Mandala.
Mhm.
Nyakati zimebadilika, na hivi ndio vikawa ndio vita vya mwisho vya Wachaga.
Mm.
Na 1890 kwamba aliwaua Wachaga, walikamata kwa nyonga Mangi karibu 19. Sema huu ndio mwisho. Kwa hiyo mwanae sasa amekuwa mkubwa huyo Kirama, Rajabu Kirama, babake Mamali hawa. Alihama huyo akarudi Machame, na wakati huo tayari sasa Uislamu umeshaanza kuingia taratibu pale.
Mhm.
Vipi kuhusiana na ile Berlin Conference, ili kujaje kugawa hizi maeneo?
Wajerumani walifika hapa, kwanza walikuja wamishonari
Ndio.
wakasafisha njia, afu wakaja sasa, wamekuja wakoloni sasa, wamekuja wao, wamekuja na bunduki hapa.
Mhm. Mhm.
Hawakuthamini kama wanakwenda kukutana na watu ambao ni binadamu kama wao, wamekuja hapa kutawala watu. Na ndio maana walipofika Bagamoyo hawakuweza kuelewana na Bushiri bin Salim al-Harith,
Na ndipo ikatokea Bushiri War, vita ya Bushiri.
ikaanza vurugu. Na kwa mara ya kwanza Von Wissman huyu huyu alikuja na kina Sykes huyu.
Mm.
Von Wissman pale alipigana nao, alipigana na Bushiri, na jeshi la Bushiri, alishindwa.
Mm.
Na alikuwa hajui, maana wale walikuja kushambulia Bagamoyo, alikuwa hajui kambi yake iko wapi.
Unadhani ni nini kilisababisha ushindi?
Ikabidi sasa ndo hapo tena tunachomana wenyewe kwa wenyewe. Wananchi lazima watakuwa wanajua, kwa sababu ndugu zao si ndio wanapigana kule, kwani hawaji mjini? Si wanasema tuko wapi? Walipojua kuwa kambi yake iko wapi, wakawavamia. Na katika vita hiyo hawa kwambia, ambao baadaye tukuja kuja kuona kwa historia yetu ya Tanganyika, Afande Planten alikuwa anaongoza ile jeshi la Wazulu 400 na Sykes Mbwani vile vile alikuwepo katika jeshi hilo, na wengine majina yao nimeyapata baadaye, akina Chakulan. Huyo Chakulan alikuja kuondoka baadaye, karudi kwao.
Huyo Sykes ana undugu na kina nani, Kleist? Kleist Sykes.
Ni mjukuu yeye atakuwa ni kitukuu.
Aha. Mhm.
Class ni kitukuu.
Aha. Mhm.
Kwa hiyo wakavamia pale ile kambi na walishindwa, ikabidi Abushiri akimbie sasa na karibu na askari 600. Alikuwa na jeshi la askari 3,000, na vita vile vilisababisha wananchi wa pale Bagamoyo wakimbilie mission ya Bagamoyo Mission, ambako ndio nilipopata kitabu hiki, yote imeandikwa humo.
Mm.
Pakajaa watu karibu 6,000, mji mzima wamehamia pale kutafuta hifadhi na salama. Pale palikuwa manake panalindwa. Bushiri asinge, na Bushiri alikuwa anafanya staha kwa ajili ya ile kanisa, hawezi kushambulia.
Mm.
Basi hivi ndio ilivyokuwa.
Mhm.
Sasa wakamkamata Bushiri wakamnyonga
Mm.
1889, lakini bado hajaridhika. Von Wissman hajaridhika, wakafanya safari sasa ya kwenda Kilwa wa Hassan Omari Makunganya. Na siku zote vile vita vya kwanza wanashinda wenyeji. Hassan Makunganya alikuwa na jeshi kubwa, washambulia Wajerumani, lakini baadaye Wajerumani walipoweka wajizatiti nguvu zao, walimshambulia Makunganya akishirikiana na ndugu zake vile vile, akakamatwa Hassan Omari Makunganya akanyongwa. Walipotoka baada ya Hassan Makunganya, sasa wanakwenda kwenye maji maji 1905 mpaka 1907.
Mm. Mhm.
Lakini usisahau Mkwawa. Mkwawa aliwashinda Wajerumani vile vile sehemu moja inaitwa Lugalo, waliwapiga ambush.
Mm.
Mpaka leo ipo ile sehemu.
Sasa labda kitabu hicho cha Rajabu Ibrahim, kwa kukamilisha kipindi chetu, labda funzo kubwa ni nini hasa?
Kitabu hiki walai ni kitabu cha ajabu, lakini mimi nimependa kuwa hawa watu wameweza kuhifadhi ile historia kwa zaidi ya miaka 200 uko wanaijua. Wanasema ukienda kwetu yeyote ukimuuliza habari ya historia ya babu yetu atakuhadithia Ibrahim Kirama, na akiniambia mimi bwana, mimi ni princess bwana, mimi upande wangu wa mama ni Chief Shangali, yule babu yangu mimi, watu wakubwa akina Shangali Machame kule.
Mm. Naam.
Na ukienda upande wa baba yangu mimi baba yangu alikuwa ndo mkuu wa majeshi ya Chief Shangali.
Kwa hiyo kote kote mimi hawa wananipata, ingawa wenyewe walikuja kuwa maadui baadaye, kwa sababu walipokuja ingia Uislamu Chifu aliapa, sasa bibi siwezi kuruhusu Uislamu ingie hapa Machame.
Historia ina mambo mengi sana na hatuwezi tukayamaliza yote mtazamaji.
Mengi sana, mengi sana.
Leo tutaishia hapa, lakini naamini mwalimu ana mengi na tunaweza tukaja siku nyingine Mungu akipenda tukapata mengine tena. Lakini tu ni kuhamasisha usome vitabu vya historia ambavyo vina historia nyingi. Ukitaka kujua wakoloni waliingiaje, walipokelewa vipi, waliondoka vipi na wengine walipeperushwa, kama baadhi ya hawa ambao tunaona kwenye vita vya Majimaji. Si ndivyo mwalimu?
Naam.
Basi mimi nikushukuru kwa wakati wako.
Asante.
Asante kwa elimu yako pia. Mtazamaji wa TBC1, tunaishia hapa juma hili la leo, lakini nikuhamasishe tu uendelee kusoma vitabu mbalimbali vya historia ili kufahamu tulitoka wapi, tuko wapi na pengine tunaelekea wapi. Tumeangalia leo kwa juu tu angalau kuhusiana na Wajerumani ambao ni wakoloni walikuja hapa nchini kufanya yao, lakini kuna namna ambavyo waliondoshwa. Tumepata simulizi hapa, lakini ni mengi ambayo unaweza ukayapata zaidi ya haya ambayo tumeyazungumza katika Kurasa Darasa. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Maureen Minanago. Uwe na wakati mwema, amani iwe nawe.